Kuzimu, ufalme, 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 ufalme wa kuzimu.
Tuteseka, tunalia
Nasala, Nasala mwanangu,
Au mpaliwa na mate.
Huku sio kukohoa katika hali ya kawaida. Hebu kaangalie pale kuna maji niliyabakisha, tumpe anywe.
Nilianywa mke wangu.
Yaani wewe mwanaume sijui ukoje, unakunywaje maji yote wakati unajua usiku ni mrefu jamani?
Nisamehe mke wangu.
Sasa nenda katafute maji tumpatie mtoto anywe. Mwanangu Nasala kipenzi, umeamkaje? Mwanangu, mme wangu, mme wangu Kalima, njoo muone mtoto wako.
Mwanangu Nasala, unaendeleaje?
Chambele, jana uliniambia kuna mazungumzo unataka kuongea na mimi. Je, jambo gani hilo? Niambie mdogo wangu.
Kaka, yaani aisifue mvua imemnyea. Nilikuwa namcheka rafiki yangu na wewe kaka.
Lakini nimeanza kuthibitisha kwa macho yangu.
Bado umeziba masikio. Sijakuelewa.
Kaka, yaani nimekutana na wachawi live bila chenga. Na kibaya zaidi, mmoja alikuwa anaonekana kichwa tu, vingine havionekani. Unacheka kaka? Kaka unacheka?
Mdogo wangu, acha papara. Yaani hapo bado. Kwa jinsi ninavyokujua wewe na mdomo wako atakushusha busha.
We! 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 Yaani hapa patachimbika. Hapa patachimbika, we.
Aliyekunyoa shungi kapunguzia kuchana.
Hayo maneno ya mkosaji hayo. Kawaulize nilichowafanya. We.
Dale, umepatwa na nini huko kisimani?
Nilikutwa tu na kizunguzungu nikaanguka.
Acha uongo. Kuna muda nilikusikia unalopoka. Unamtaja Auka. Auka ni nani? Mficha uchi hazai. Na utakuja kuona umuhimu baadaye wa kushirikishana.
Usijali rafiki yangu. Pia asante kwa msaada wako. Lakini sijakuona siku nyingi. Ulikuwa wapi?
Mimi naenda kwa bibi shoga yangu. Nenda kupunguza mawazo. Si unajua kijiji hichi bila kwenda kwa waganga utakufa mapema. Haya, mimi naondoka.
Asante. Nashukuru sana kwa msaada wako.
Na baba, mlienda wapi? Haya, mimi naenda kulala.
Karibu uji mume wangu, nimekutengenezea uji mzuri na mtamu sana. Nimekuwekea karanga na maziwa.
Asante sana. Ndiyo maana wewe ndio uliyepazi. Na pia napenda sana unavyonipikia vyakula vya Kiafrika. Yaani kama jana nipenda sana ulivyonipikia vile viazi na maboga.
Ondoa shaka, nipo pamoja na wewe mpaka kifo kitapotutenganisha.
Etuka mke wangu, kuvua si kazi, kazi ni magawio.
Unamaanisha nini?
Mimi ni moto usiozimika mpaka damu. Sasa jifunze kitu.
Furaha nilionayo haina kifani. Safi sana Sabilia na Uka kwa kazi nzuri mlioifanya.
Hakika
Bimgema, mkuu wa roho zafu katika ufalme wa kuzimu, naomba ufalme wetu utawale duniani kote.
Bimgema, kwa moga huenda kicheko, kwa shujaa huenda kilio.
Kabisa. Biwamba, hauhitajiki kuwa na huruma hata kidogo. Unapenda maneno, vitendo ni vichache. Kuwa kama Sabilia na Auka. Hai, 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 Bimgema mkuu wa roho zafu katika ufalme wa kuzimu. Sasa mtego wetu umemnasa mtoto wa Eneza. Kilichobakia ni kumchukua tu.
Bimgema, mkuu wa roho katika ufalme wa kuzimu, vipi kuhusu Kitema? Hawezi kuwa kikwazo?
Ondoeni shaka. Kitema sasa hayupo, amechukuliwa na mizimu yake.
Habari yako Akania?
Salamu.
Hivi Akania, kuna umuhimu gani wa wewe kuwa mganga asilia ikiwa watu wanapata na matatizo hutaki kuwasaidia?
Punguza mwendo wa gari yako, maana utapata ajali mbaya sana huko mbele. Hata mume wako asiwezi tambua maiti yako.
Naongea hivi kwa maumivu. Hali ya mwanangu inazidi kuwa mbaya, yaani simuelewi kabisa. Amekuwa ni mtoto wa maajabu, sijui hata amekumbwa na nini. Naomba msaada wako, nisaidie.
Mawindo ya simba yamemnasa mnyama mdogo kabisa aina ya sungura, lakini sungura mwenyewe ni mjanja sana. Eneza, unajua kila kitu. Nenda kasubiri hatima ya mwanao, alafu tambua kuwa mali ya bahili huliwa na wadudu.
Karibu.
Asante.
Kumbe manda. Tena. Hapa lazima utoke na kiti, maana mazungumzo ni mengi.
Ah, vipi rafiki yangu?
Ah, safi kwema.
Kwema.
Vipi rafiki yangu? Kwema?
Ni kwema, lakini pia sio kwema.
Kwa nini?
Yaani ulichokisema rafiki yangu ni kweli kabisa.
Kitu gani?
Yaani nimekutana na wachawi live bila chenga. Yaani live. Yaani nusu zilitoke haja zote mbili kwa wakati mmoja. Hey. Hey. We. Hey. Kilichonisaidia mimi ni ule ujasiri wangu ule kujiamini ule. Umwamba. Nikaoneshea umwamba. Alafu wakati nipo mjini nilijifunza mgambo.
Ulipitia mgambo?
Nilipitia mgambo huko nilikokuwa nilikuwa mgambo. Kwa hiyo niliweza kuwakabili.
Bana, nilikwambia lakini
Hivi vitu nimezoea kuviona kwenye movie. Yaani nimezoea kuviona tu kwenye movie wakati nipo mjini. I say, yaani kwenye movie za kibongo na za Kinigeria ndio nimezoea kuviona. I say, kumbe waigizaji wanaigiza kweli.
Ulikuwa hujui?
Nilikuwa sijui.
Sasa umeona.
Wanaigiza kweli. Sasa ndio nakuja naona live bila chenga, nikasema we, dunia inaenda wapi huku?
Nilikwambia.
Nga mtu kumuona yani, kwanza ana mwili ni kichwa kitupu. Alikuwa ana mwili kichwa kama kichwa, nikaona kumbe haya mambo duniani yapo.
Una salamu kutoka kwa binti alioniziba mdomo. Onyo, acha kulopoka.
Mbona kama haja kubwa imenibana ghafla.
Sije katoka tu.
Mwenzako. Sitaki mazungumzo haya. Sitaki mazungumzo kama haya nyumbani kwangu. Ondokeni.
Kaka naye shanza nani zake shikari.
Basi nisindikize.
Basi namsindikiza huyu.
Ah, ondokeni.
Ulikuwa mgambo kumbe.
Mafunzo ya mgambo yalinisaidia.
Balaa jamani.
Mwanangu, jua una uchungu sana, lakini unapoendelea kulia hivi kila siku unamtia huzuni na unyonge mamako. Cha msingi mwanangu, tuendelee kumwombea tu mamako huko alipo.
Baba, mama amekufa kwa sababu yako baba.
Mwanangu, mimi tena
Ndiyo,
kivipi?
umempiga Kitema ambaye ni msaada mkubwa kabisa. Ona sasa hata Kitema hajulikani alipo.
Ah, mwanangu, Kitema sio mtu mzuri. Kumbuka yeye ndo aliyomwambia Akania kuwa ili mamako apone lazima mimi nimuue yeye Kitema, lakini sikufanya hivyo na kumpiga kwa sababu ya hasira, lakini nisingeweza kumuua kwa sababu sina uhakika kama anahusika katika hili au la. Nawaza kitu gani?
Unajua baba, hata mimi kuna binti aliwahi kunifuata na akaniambia kuwa nikitaka mamangu apone ni lazima nimuue Kitema, na akasema nisikuambie.
Umepitia magumu sana binti yangu, pole sana, lakini usijali, mimi nalifuatilia hili na muda sio mrefu tutajua mbichi na mbivu. Mwanangu, safari hii mtu kulu mtu, mtu kulu mtu, mtu na mtu, mtu juu ya mtu, kama ubaya ubwela. Sio aogopi hawa. Njoo mwanangu. Siku.
Wenyewe hodi jamani. Jamani, habari za saizi? Ni kwema jamani. Samahani, mimi naitwa Madam Dafroza, natokea mjini Dar es Salaam. Ni muda mrefu sana nimetoka nikiwa bado binti mdogo sana kwenye huu mji, lakini nimerudi tena kutafuta ndugu zangu. Kwa naomba nilale hapa, alafu kesho nitawatafuta ndugu zangu.
Aya, sawa, karibu. Lakini inabidi tumjulishe mwenyekiti kuhusu wewe.
Asante. Haina shaka, mimi nitashukuru sana.
Ni kweli, japo mazingira yetu kama unavyoyaona,
Ndiyo, haina shaka, nitalala tu.
sijui utaweza kulala.
Nashukuruni sana. Haya, asante.
Mja hatendi rehema angali hai duniani.
Mtaka nyingi na saba hupata mingi misiba.
Kalunde, binti unayetumia mdomo kuwa silaha yako kubwa.
Sasa hebu tuoneshe kile ulichonacho ambacho ulienda kupewa na bibi yako.
Hapana, hakuna, hakuna.
Nadhani adhabu hii ndogo inakutosha. Utafululiza kuwa katika siku zako mpaka ujifunze.
Shida nini mke wangu? Kimekupata nini? Aya. Pole mke wangu, pole. Nini kimekupata? Nijibu basi. Ah, pole mama, pole. Pole mama, pole mke wangu, pole mke wangu. Basi ngoja, jikaze, jikaze nikuinue. Jikaze nikuinue. Pole. Jikaze nikuinue nikupeleke ndani mama. Pole, pole. Pole mama, pole. Utapona. Utapona. Twende ndani. Twende. Twende ndani mama. Twende ndani. Usijali. Tulia basi. Jikaze.